Hitilafu iliyotokea katika mifumo ya uendeshaji wa treni ya umeme imesababisha mvurugiko wa ratiba za treni hiyo, jambo ambalo limewafanya baadhi ya abiria kukwama katika stesheni tofauti. Abiria hao waliokuwa wakisafiri kwa nyakati tofauti walijikuta njia panda baada ya muda ambao walipaswa kusafiri kufika, lakini safari hazikufanyika. Kufuatia suala hilo, TRC imeomba radhi huku ikiweka bayana kuwa mafundi wako eneo la tukio wanafanyia kazi changamoto hiyo kupitia taarifa yao walioitoa kwa umma leo. Na nukuu, Shirika la Reli Tanzania TRC linaomba radhi kwa abiria wa treni ya mchongoko EMU walioanza safari yao Dar es Salaam kwenda Dodoma saa 2 asubuhi na kusimama ghafla majira ya saa 2:20 kati ya Pugu na Soga. Pia tunaomba radhi kwa abiria wetu wa treni ya saa 11:15 alfajiri kutoka Dodoma na treni ya saa 3:30 kutoka Dar ikijumuisha safari nyingine za siku ya leo ambazo zimeathiriwa, imesema sehemu ya taarifa hiyo. Kwa mujibu wa TRC, kufuatia hitilafu iliyotokea kwenye mifumo ya uendeshaji, tayari mafundi wako eneo la tukio wanafanyia kazi changamoto hiyo. Treni ya mchongoko inakwama ikiwa ni siku ya tatu tu tangu ianze kufanya kazi ya usafirishaji abiria kati ya Dar es Salaam na Dodoma. Novemba mosi 2020 ndipo treni hiyo ilipoanza kazi rasmi ikitokea stesheni ya Magufuli mkoani Dar es Salaam mpaka stesheni kuu ya Samia mkoani Dodoma. Endelea kufuatilia Mwananchi kwa taarifa zaidi. Mimi ni Amar Masimba.